Salamu ala ashrafi khalqi llahi ajma'in sayyidina wa habibina wa shafi'ina wa mustafana Muhammad. Thumma amma ba'da, assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kwa kweli, pamoja na utukufu wa hadhara hii, kilichonishika zaidi nikaja katika hadhara hii ni mapenzi makubwa niliyokuwa nayo kwa ndugu zangu walionialika. Nimepewa taarifa kukumbushwa leo kwamba kuna hadhara Kagera na ndugu yangu Alhabibi Sheikh Urasa, nikamwambia mimi nina hadhara Kilungule. Na hadhara wapi? Kilungule. Kilungule mnapajua wapi? Mbagala. Kule ambapo wanasema raha ya dira ulivae bila ya nguo ya ndani. Raha ya dira livaliwe bila nguo ya bila kitafunio. Sheikh, naonekana wewe mwenyeji sana. Sasa kule panahitaji tiba kubwa ya maneno. Nasema lakini pamoja na kule kunahitaji tiba kubwa ya maneno, lakini huku nyumbani kwangu kwa ndugu yangu Sheikh Urasa nipite nitabaruku, alafu nikishamaliza niende wapi? Kilungule. Kwa ndugu zangu, ujumbe wangu wa leo, kwa maneno amekushaongea ndugu yangu Sheikh wetu hapa, maneno makubwa sana. Mtume sallallahu alaihi wasallam amekuja kuimarisha tabia njema, lakini leo kuna tabia zinaingizwa tutake tusitake. Tabia ya kuwageuza vijana wetu wa kiume mashoga. Unamkuta mtu amevaa kanzu, lakini ukimfuatilia unakuja kukuta ni bwabwa. Kama kichekesho, eh? Ndivyo sivyo? Sio mtu, sio mwanaume shekhe. Siku moja nilikuwa Magomeni Ndugumbi hapo, nilikuwa nazungumzia maudhui kama hii, nikataja hii habari. Kuna mtu mmoja akaniambia, shehe, unaona wale ambao walikuwa wamenyanyua simu zao wakati huo unazungumza habari ya ushoga, unawajua? Nikamwambia kwani vipi? Wale ndio wenyewe. Umepiga Ikulu shekhe. Kwa leo kuna tabia za ajabu ambazo tunaingiziwa katika jamii zetu, tutake tusifanye nini? Tusitake. Shekhe hapa ametaja kitu kimoja kwamba sababu iliyomfanya Ibilisi atolewe katika mapenzi ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, alifanya nini? Aba. Alifanya nini? Aligoma. Usjudu li Adama fasajadu illa Iblis. Sujudeni Adamu, wote wakasujudu isipokuwa nani? Aba, aligoma. Kwa kosa moja tu la kugoma, kiburi. Aliambiwaje? Fakhruj, toka. Ili sisi leo tuwe na tabia kama hizi, tutakuwa tuna salama mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na mimi ni shuhuda, wapo watu wengine tunao mpaka katika hadhara za Mtume, mtu unamkuta sallu ala nabi, sio mwanaume shekhe. Wallahi wa billahi, nipo katika hadhara ya Mtume Muhammad, sallu ala nabi bwabwa. Kwa hiyo Maadili aliyotuletea nani? Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa kupambana na tabia kama hizi. Na namna ya kupambana ni kuhakikisha kwamba watoto wanakuja madrasani kwa utaratibu unaotakiwa. Watoto wanaokuja madrasani wanafundishwa. Leo kuna tabia ambayo kuna mtu mmoja ameitaja katika adhara moja, anasema kuna kipindi unakuta vijana madrasani wanaomba kwenda kujisaidia chooni wawili wawili. Anaanza huyu bwana anaomba kwenda kujisaidia, mara unamkuta mwanaume mwingine anaomba nini? Choo hicho, choo hiki kimoja. Kuna mambo yanaenda kufanya nini? Kwa hiyo tabia hizi zinalazimishwa, zinaingizwa, na hata viongozi wa dini tabia hizi baadhi ya watu wamewatarget viongozi wa dini. Nani? Fulani huyu ana ushawishi katika jamii, wanamtengenezea mazingira fulani, kwa sababu tumejulikana sisi watu kwa bahasha tunalegea. Tukipewa bahasha tu basi akili inafanya nini? Ni maokoto shekhe. Mtihani shekhe. Hapana, kuna kongamano wapi? Eneo fulani. Kuna 300,000 yako hapa. Basi wewe 300,000 inakutoa nini? Macho. Unaenda huko unapangiwa eneo, bwana kaa hapa. Unapewa hivyo vitu kama vipafyumu vinini. Unajikuta tayari. Kwa ndugu zangu, kuna kazi kubwa sana ya kupambana na tabia hii. Lakini kwa upande wa kina mama kuna tabia ya usagaji. Kuna wakina mama wenyewe kwa wenyewe wanafanya nini? Wanaume wapo, lakini yeye hataki mwanaume, anamtaka mwanamke mwenzake. Sheikh Ali Mabibo huko. Hizi tabia tunatakiwa tufanye nini? Tuzipige vita, tuzikatae kwa kila namna. Na hili tutaliweza kwa kuwafuatilia vijana wetu. Leo mtoto saa 12, saa 1 ajulikane kaenda wapi, anarudi saa 4 usiku. Kuna mmoja juzi nimemuona katoka alikotoka saa 1 huko, nimepita pale kwao saa 4 karudi macho mekundu. Akaenda wapi huyu macho mekundu? Sikatoka kuvuta bangi huyu? Hana kawaida macho mekundu. Kuna mtu kampiga ngumi huko mpaka macho yote mekundu. Kwa tuwe na utaratibu wa kuwakagua wakina nani? Toto. Hasa sisi walezi wakague watoto wetu, waangalie uangalizi makini, kuwalinda na hizi tabia zinazoingia, zinazolazimishwa katika jamii yetu ya Kiislamu. Kwa hiyo wito wangu wa leo, tushikamane na mafundisho ya Mtume Muhammad, na katika mafundisho yake kuwakagua vijana wetu. Lakini ukiacha jambo hilo, kuna jambo jingine katika tabia za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume alikuwa na tabia ya unyenyekevu. Mtume alikuwa na tabia nini? Unyenyekevu. Leo sisi watu tuna tabia ya umwinyi na kiburi. Unamkuta mtu akipanda gari, basi sharti wewe ambaye uko chini uende kufanya nini? Kumsalimia. Nini kapanda nini? Au kwa kuwa ana hela, basi kwa hela zake alizokuwa nazo, basi anataka yeye aanze kufanya nini? Kusalimiwa. Ule umwinyi na kile kiburi alichokuwa nacho nani? Ibilisi. Kwa hiyo wito wangu wa leo, tujipambe na tabia za Mtume sallallahu alaihi wasallam, hasa tabia ya unyenyekevu. Mtume alikuwa na kila kitu, lakini alikuwa hataki kuonekana anatofautiana na masahaba zake. Siku moja Mtume sallallahu alaihi wasallam alienda na masahaba zake katika safari, wakawa wanasikia njaa, ikabidi wachinje mnyama. Wakati wanataka kufanya ule mchakato wa kumchinja mnyama, sahaba mmoja akamwambia, ya Rasulullah, alayya dhabhuha, mimi huyu mnyama nitamchinja. Akatokea sahaba mwingine akamwambia, ya Rasulullah, alayya salquha, mimi nitamchuna huyu mnyama. Akatokea sahaba watatu akasema, alayya tabkhuha, mimi nitamchinja huyo mbuzi.
Ukiangalia kama majukumu mengi tayari yameshafanya nini? Yameshachukuliwa. Mtume akachukua jukumu moja kubwa, akawaambia wa alayya jam'ul hatab, mimi nitaenda kutafuta kuni. Mimi nitaenda kufanya nini? Masahaba akamwambia ya Rasulullah, kazi zote sisi tutakufanyia wewe, kaa tu. Akawaambia hapana, mimi sitaki nionekane na tofautiana na masahaba zangu. Kwa nini? Kwa chochote. Kwa hiyo Muislamu hana kibri, Muislamu hajisikii. Kuna baadhi ya watu mtu akitembea anatembea kama ananata hivi, kama anafanya nini? Ananata kwa sababu ya pesa alizokuwa nazo, kwa sababu ya mamlaka aliyokuwa nayo, umaarufu aliyokuwa nao. Tabia za Mtume sallallahu alaihi wasallam, kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sayyid almutawadhi'in, Mtume alikuwa ni bwana wa wanyenyekevu. Kuna kila kitu, Mtume alikuwa na kila kitu. Alikuwa anaweza akamwambia Mwenyezi Mungu chochote na kikawa, lakini alikuwa nani? Mnyenyekevu. Mimi na wewe, mimi na wewe. Kwa hiyo tuondoke na tabia hii ya unyenyekevu, tuwe wanyenyekevu, tuwe wapole, tusiangalie wenzetu kwa macho ya dharau, na ili hasa wakina mama. Ndio maana Allah Subhanahu wa Ta'ala ndani ya Qur'ani akasema wala nisaum min nisai, wala wanawake kwa wanawake wasidharauliane. Mwanamke akijiona yeye mweupe asiye mweupe anamuona kama vile akijiona yeye wa chocolate basi yule mwenzake anamuona kama vile cheusi mangala, basi amnini amheshimu. Kwa hiyo wito wangu wa leo tutakhallaq na akhlaqi za Mtume sallallahu alaihi wasallam, na haya ndiyo yatakayotufanya sisi tuweze kuingia katika pepo ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa haya niseme ja'alana Allahu mimman tazakka wa dhakara isma rabbih fasalla wa lam yu'thir al-hayata ad-dunya 'ala al-akhirati allati hiya khairun wa abqa. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.